Habari za leo. Mimi kwa majina naitwa Jafari Saidina Kiwanga, mwenyekiti wa tawi la Simba Chui Manispaa ya Temeke. Ni mwanachama hai mwenye kadi namba 2939. Tumeamua kuwaita hapa ndugu waandishi wa habari kwamba kidogo kuhusu mwenyekiti wetu wa taifa ndugu Murtaza Mangungu alivyoteleza, sawa, na kuikanyaga katiba ya Simba Sports Club, sawa, hasa kwa mabavu aliyoyatumia siku ya Jumapili. Shaona kwamba kutumia kwamba siku ya dua yeye aliitumia ile iwe ndio kikao cha kupitisha bodi ya wadhamini, wakati kitu hicho hakikubaliki, hakufuata utaratibu, kwa sababu awali aliwachukua watu kwenda nao mpaka ukumbi wa JKT Mgulani. Sasa wale watu waliokwenda kwenye ule ukumbi wa JKT Mgulani, mule mlikuwa mna mashabiki, mlikuwa mna watu wengine wa Yanga, kwa sababu walikuwa kwenye dua. Sasa ndicho kinachoshangaza sisi kama wanachama, kama alikuwa anataka kuitisha mkutano pengine wa dharura wa kupitisha kitu, kwa nini kwenye matawi asitoe taarifa kama katiba inavyosema? Sawa sawa, alafu twende tukajadili. Alikuwa na haja gani ya kufanya kimya kimya kwenda kule JKT, ukumbi wa JKT Mgulani? Bahati nzuri zilipokuwa taarifa pale, wakazuiwa, wakaondoka kurudi Bunju. Bunju baada ya dua akaleta madudu yake ya kumteua Try Again na Hassan Sano kuwaingiza kwenye bodi ya wadhamini. Wakati hawa watu sisi kama wanasimba hatuwahitaji, kwa sababu tayari wameshatuumiza. Try Again sisi wa nini? Sawa? Na tunaona kabisa mbinu za Try Again anazozifanya. Umemwona Kajulio alipokwenda siku ile kule wanakwenda habari ya Luanga, anamsifia Try Again. Try Again arudi awe kiongozi. Try Again sisi Simba wa nini Try Again? Sisi Try Again wa nini? Tunasema kwamba kama kwa mfano tuliona vipengele alivyovikanyaga ni vingi tu, kwamba kuanzia cha 11 mpaka cha 23 hivi ndio vinaitwa wanachama. Sawa? Tukienda hapo kwenye kipengele cha 23, ibara ya 23, hapana sehemu panaposema kwamba yeye basi hata asiposhauriana na mwenzie, hata asipowaambia wanachama, akabeba watu tu ambao wengine wanasema walipewa 10,000 10,000, basi waende wakapitishe vitu. Kwa maana sisi tunaona kabisa kama sisi wanachama ametudharau, sawa sawa, na sisi ndio mabosi wake tuliompa kula yeye. Sawa? Kwa mfano ibara ya 23 inasema hivi: 1c, bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa. 2c, endapo wanachama hai wasiopungua 1000 watajiorodhesha na kuwasilisha kikamilifu ombi kwa wakurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, bodi ya wakurugenzi itawajibika kuitisha mkutano mkuu wa dharura katika kipindi kisichozidi siku 30 mabano baada ya kupokelewa kwa ombi. Sasa kafanya hicho kitu. Inakuja 3c, wito wa mkutano mkuu wa dharura hauna budi kupelekwa kwa wanachama kupitia matawi yao angalau siku 15 kabla ya mkutano mkuu. Hakufanya hicho kitu. 4, ajenda ya nyaraka nyingine muhimu zitapelekwa kwa wanachama kupitia kwenye matawi angalau siku 7 kabla ya mkutano mkuu. Hakufanya hicho kitu. Endapo mkutano mkuu wa dharura utaitishwa kwa juhudi za bodi ya wakurugenzi, basi bodi ya wakurugenzi itaandaa ajenda. Endapo itaitishwa kwa ombi la wanachama 1000, ajenda itakuwa na masuala yaliyopendekezwa na wanachama hao. Sasa ni idhini ipi iliyompa yeye? Wanachama hawana taarifa, kabeba watu mbalimbali, mchanganyiko humu, mna mashabiki, mna nini, wanachama hatuna taarifa, wenye viti wa matawi hatuna taarifa, yeye tu amekaa na wenye viti wake wa wilaya ambao waliwachagua yeye na makatibu ambao kikatiba hawapo tena, kwa sababu mara ya mwisho uchaguzi ulifanyika 2011. Kwa hiyo kawabeba wale wakaandaa mambo ya kiuni kutaka kwenda kufanya uhuni tu. Kwa hiyo tunasema sisi kitu hicho hatupendeza kama wanachama na hatukubaliana nacho, hatukubaliani nacho. Sawa? Hatukubaliani nacho. Na asije akarudia tena kitu hicho, japo sababu barua jana ilitoka tamko kwamba mambo yote yashakaa sawa, vile vitu vimefutwa. Sisi tunamwambiaje? Kama ana mipango ya kumrudisha Try Again, Try Again arudi, hatumtaki Try Again sisi. Wala sana sana hatumtaki. Wa nini? Walishapita wa Simba. Sisi wa nini hawa watu? Kila siku wa nini wao watu wale wale tu? Kwa nini kila siku watu wale wale?
Kuna wapya hatuna haja nao sisi. Sawa? Na kwa nini atufanyie ubabe huu? Siku ile kakimbia pale na katiba, mkutano kavunja kakimbia. Hii tena anataka kutufanyia uhuni. Kwa nini sasa anafanya uhuni huo? Kwa nini anafanya uhuni mwenyekiti kabisa wa taifa unafanya uhuni huo? Huifuati katiba. Unasikia? Nimemsikia siku ile Klaus anaulizwa, alafu Jemedari Saidi anataka kumsaidia kuona kama hii katiba haina mamlaka. Sisi tunafuata hii. Alifuata hivi vitu hapa. Alifuata hivi vitu. Alifuata hivi. Anasema yeye ana mamlaka. Hapa pamesema pana mamlaka kwamba asiposhauri na wenzake anaweza kufanya chochote. Kuna kitu kinaeleza hapa. Simba inaongoza, Simba inaongoza katiba. Sasa tufanyie uhuni uhuni. Yeye kama anamaliza muda wake, amalize salama, aiache Simba salama, tuendelee na mambo yetu kiusalama. Alafu hapo ukiangalia unakwenda kuzusha kitu kama hichi, mwenyekiti kweli. Mwenye uelewa na uongozi wako. Unajua kabisa Simba pana mambo yanafuatana hapa. Tuna mchezo na Yanga tarehe 12. Mchezo mgumu kabisa. Hauhitaji kitu kingine chochote, hauhitaji kuwavuruga wana Simba. Inahitaji utulivu kwenda tukamfunge Yanga. Tunamfungaje? Bado tuna deni naye si huyu mtu. Sawa? Tukamfunga na shauri lile lao. Leo unakwenda kutuvuruga na hili. Watu waache kwenda kumfunga na shauri lile. Twende kwenye mizozo ya kuchagua bodi ya wakurugenzi. Sawa? Bodi ya wakurugenzi. Tuna hapa kuna itu siku moja kabla zizinduliwa jezi, uuzwaji wa jezi. Watu wanashughulika na kununua jezi. Wewe umekwenda watu wataacha kununua jezi watakwenda wanashughulika na pressure. Ushaona? Tuna Simba Day. Sasa hapa nia yake ilikuwa nini? Nia yake ilikuwa kutuchanganya kwa kuvuruga hivi vitu. Sasa huyu mwenyekiti mimi nafikiri kwa sababu muda wake ndio unakwenda mwishoni, hajatutendea haki wanachama. Hajatutendea haki wanachama. Hajawatendea haki wadhamini wa bodi. Kwa mfano Mzee Pateli. Mzee Pateli ni mtu ana heshima kubwa sana ndani ya Simba kushinda mtu yeyote. Mzee Pateli, Simba ilikuwa inadaiwa miaka 80 Dodoma, mtu alishtaki kesi huko. Kuja jengo linataka kuuzwa. Mzee Pateli katoa hela yake mfukoni mwake kunusuru jengo. Wao wamefanya nini wakina Tayageni? Au wakina Mangungu wamefanya nini kwenye Simba? Leo wanakwenda kumuondoa kiuni. Eti kwa sababu kuna ibara ya 39 hapa inasema hivi. Sisi hatujui kwamba ibara ya 39 inasema kwamba yaani kinachomuondoa mdhamini. Hii hapa. Kinachomuondoa mdhamini. Kinachomuondoa mdhamini ibara ya 37, 38, 39 kwa wadhamini sasa. Kinachofanya mdhamini uwe ukomo wake. Ibara ya 39 H kufa, kujiuzuru. Yaani anasema ibara ya 39 ukomo wa wadhamini. H kufa, kujiuzuru, kupata maradhi ya akili, yani ukichaa huo sasa. Kufungwa jela, magereza. Panasema pale hapa panasema pana mzee umeondoka sababu mzee. Ndio anasema kile tunataka kumtoa Pateli kwa mzee. Hapa pana uzee kwenye hii. Waandishi wa habari kuna uzee imeandikwa hapa. Hata kwa nini afuate katiba? Anatuendesha kibabe. Lengo lake nini? Sasa asituletee machafuko. Tunamuomba sana. Tunamuomba sana, tunamuomba sana, asituletee machafuko. Tunataka Simba iwe imara, tunakwenda kujipanga. Tumekosa ubingwa mara nyingi wa NBC. Karibuni msimu mitano, huyu mtu anachukua kwa uzembe uzembe, anataka kutuletea tena hicho kitu. Sasa hatutaki vitu hivyo. Tunataka Simba nguvu moja, Simba iwe ya amani, Simba twende zetu tukamfunge mtani wetu ngao hisani, tumnyang'anye kikombe. Tuna hamu ya kwenda bado kuchimba dawa. Sisi tuna hamu sana. Hiyo leo anatukuja kutufanyia vitu hivyo kwa nini? Kwa hiyo tunamuomba hii mipango yake anayoifanya ya maujanja ujanja na hao wengine wengine wanaoinjinia huko walikuwa viongozi humu, sisi hatuwataki, tunawaambia hatuwahitaji. Yaani wasipoteze muda. Wasipoteze muda wa kuwatumia uhuni wao, wanasema oh, apepewe. Hata kadi zao zenyewe ukiziangalia hawakupewa kwa utaratibu wa watu wahuni wanaoimba imba apepewe. Kadi zao maka wamepewa tu. Utaratibu wa kadi unatakiwa ujaze fomu kwenye tawi, tawi ikukalie kikao, ipitishe ende wilaya, wilaya ende makao makuu. Hawa kadi wamepeana hivi hivi. Na ndio maana atakiwatisha nitakunyang'anya kadi. Kwa sababu sikawapa yeye mwenyewe. Hakuna utaratibu. Sawa? Hakuna utaratibu. Utamwambiaje kama kadi alikupa yeye kwa mkono? Kama ukufanya kufuata utaratibu pengine kufika kwenye mkutano mkuu. Na ndio maana sasa ndio wahuni hao ndio sasa tunachosema. Tusije tukadanganyana na Simba. Tusije tukadanganyana na Simba kwamba tunamvuruga siku na mtu sio anataka kuja kuchukua uwekezaji Simba. Huo ni uongo. Mohamed Mo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Alipoitoa Simba Mo, sisi wote tumeona. Sisi tunaanza kuona kuangalia toka miaka 70 tumeona kwenye kuchangachangisha. Uongo uongo mwingi, watu wako kwenye ulaji tu. Sawa sawa.
Mo ametoa Simba mbali, na ndio maana hata leo unawakuta hata hawa waliokuja wadhamini au wanaokuja kuwa wazabuni wa jezi wanaweka hela zao kwa sababu wanasema kwa sababu wanaona hela zitakuwa ziko sehemu salama kwa sababu ya Mo. Huko nyuma mbona hawakudhamini? Walimwachia Kasimu, anafanya Kasimu. Kwa nini walikuwa wanaogopa? Kwa wanaogopa kwamba hela yangu haitakuwa sehemu salama. Lakini leo kwa sababu wanaona hela iko sehemu salama kwa sababu ya Mo, leo mmekuja kumfanyia majungu majungu Mo ili Mo aondoke. Hatutakubali kitu hicho, hatutakubali kitu hicho. Tutapigana mpaka tone yetu ya damu la mwisho kumpigania Mo kwa vyovyote vile, kwa mtu yeyote yule, na tutapambana naye. Hatutasita kufanya hicho kitu. Mimi nimemaliza, karibu.